Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
No.
Ile time ya Bina Updates ndo hii hapa, si ndivyo? Sasa cha kufanya ni kitu kidogo sana, kaa hapo alafu usikia kwa makini sana yale madini ambayo yanakuwa yametoka kwenye Bina Updates, si ndivyo? Bila kupotezea muda kabisa, langu jina ni Limi the International Presenter, niko na Maplomo sambamba kukudadavulia na kukuchambulia vile ambavyo viendelea kuleta utata kwenye upande wa burudani hapa Bongo, si ndivyo? So wewe unafahamu Tanzania kibongo bongo hapa, tukisema tumtoe msanii mmoja kuturepresent bwana, haraka haraka tu hapo bwana, hivyo tumtume nani hapa?
Kama tukutume tumtume nani?
Lazima tumuongelee Nasibu Abdul, si ndivyo?
Hatari sana.
Diamond Platnumz, Chibudi Chibude mwenyewe, si ndivyo?
Mm. Mm.
Ambaye ameendelea kufanya kazi nzuri tangia ameingia kwenye industry ya Bongo Flava. Kipindi kile moyo wangu nenda kamwambie, mpaka sasa hivi ana ngoma nyingi ambazo I say tukianza kuongea hapa tutalala, si ndivyo?
Mm. Mm.
So juzi alikuwa na show yake hapo London, si ndivyo? Amepiga kwenye siku tatu tofauti kwenye miji mitatu tofauti, kapiga Scotland pale, kapiga Manchester.
Mm.
Umeona shazi lilivyokuwa kwanza, watu wamejaa nini, lakini kulikuwa kuna sintafahamu za hapa na pale, lakini comment za watu wakisema kwamba ule uwanja Diamond Platnumz hakuujaza, lakini ni ile nguvu ya wa Nigeria.
Mm. Mm.
Umeona sasa, wewe unaonaje hapa, imeingiaje kwamba ile collab Olufemi ya Jux na Diamond Platnumz ndio iliyomwakilisha na kumtambulisha vizuri Nigeria Diamond, au Diamond kitambo tu ya mambo?
Mm. Yani kwa kawaida unajua Watanzania ni wepesi kwenye kusahau kwa kawaida. Yani kama ni mtu unafuatilia game na nini, unajua Watanzania ni wasahaulifu. Diamond yuko Nigeria ishaivurugaga, unajua yani kipindi cha nyuma kuna uwezekano Diamond alikuwa mkubwa hata kumzidi huyo Davido, unaona wakina Wizkid, wakina nani. Ni hapa tu katikati wa Nigeria ni kama walitupiga tu gap kidogo, ushaelewa? Lakini wao wenyewe wanajua Diamond ni nani, yani wao wenyewe.
Unajua Diamond ni nani?
Na hata hivyo pia ukiangalia wasanii wengi wa Nigeria wanaanza kupata umaarufu hasa huku East Africa kwa sababu ya kufanya collab na nani? Na Diamond. Huo ndo ukweli. Yani wasanii wengi wa Nigeria au ama Afrika Kusini, yani ili wao waiteke hii Afrika, hizi East Africa, lazima wanaiforce hiyo collab kwa namna yoyote.
Kwa namna yoyote vile.
Yes, na angalia hata hii remix ambayo inafanya vizuri ya Baby swi nini ya Charlie swi nani.
Ya sasa hivi hapa.
Unaona kabisa Diamond yes, unaona namna ambavyo Diamond ametia nguvu mle na jambo limekuwa kubwa, na sasa hivi ukizungumzia ni kati ya ngoma kali na ngoma kubwa, ushaelewa.
Darling, sijui my darling, sijui nini. Ngoma kali, yeah.
So mtu atakaye kuja kuambia kwamba Diamond si wa Nigeria wameibeba ile show kwa sababu Mr Flavour alikuwepo, Patoranking na Tiwa Savage, kuna namna atakuwa anamkosea tu, yes, kwa sababu kiuhalisia Diamond ni hata hao walioenda wanajua ukubwa wake.
Kwa namna hiyo.
Mr Flavour amefanya vizuri huku East Africa kwa sababu aliwahi kufanya collab na Diamond pia, lazima ukumbuke. Patoranking sawa, watu walikuwa wanamjua, lakini sio kwa ukubwa huo. Baada ya kufanya na Diamond, baadaye akaja kufanya na Harmonize kama sikosei. Yes, kwa hiyo kwa namna hiyo ni kuonyesha ukubwa ambao kwanza Diamond anao. Unajua hata yes, Tanzania changamoto yao ni hawataki kukubaliana na ukweli.
Diamond nao.
Yaani ni ushakuonaga mtu anashindana na ukweli, hiyo ndo inawapata.
Na pengine aliotoa comment hii anaweza akawa sio Bongo, kwa sababu watu wanasema kwamba amejazwa na watu wa Nigeria. Pengine ni Mnigeria.
Hapana, Nigeria wanamkubali Diamond sana, wanamjua na wanamuappreciate. Shida ni tunajua tena wabongo hawataki. Yani kuna mtu unaona kabisa yupo yeye tayari kutumia muda wake yani yeye kuona Diamond anafanya kizuri kwake ni mbaya. Yani kwake kuna namna anaona si anakosewa nini, ushaelewa? Yes, sio wale watu ambao tunaamua kusupport vya kwetu, lakini kiuhalisia kama kuna namna ambavyo kama nchi ingeamua ni kama ingeamua tu kukubaliana kwanza kumsupport 100% yes kwa kila anachokifanya, kwa sababu kwa sasa hivi ukizungumzia hata kwenye hii tour tu ya Diamond aliyoifanya, amini show yake aliyoifanya huko London
Kumsupport 100%. London, yeah.
kwanza kaitangaza Tanzania.
Kwanza sio Tanzania, ni East Africa.
East Africa.
Na sasa hivi sio East Africa, ni Africa tuseme hivi, kwa sababu Rwanda ni kule, sio Africa. Ulishakuona achana na watu wanasema bana, mbona wazungu hawakuwepo? Kwa hiyo Diamond alisafisha wa Tanzania kwenda kule, waliojaza kule. Watu wanasema mara video zimefanywaje? Kwa nini wao wasifanye? Kama wanaona kuduplicate sikufanyaje, ni rahisi. Wao wangefanya, ushaelewa? Yaani na wao wangeenda. Ushanielewa? Kiuhalisia kuna namna ambavyo mimi nikizungumza kwamba Diamond kuna namna ambavyo inatakiwa kwanza aheshimiwe, ushanielewa? Lakini kitu ambacho mimi amekuwa akini surprise kila siku ni mtu ambaye hariziki. Yaani Diamond sio mtu wa kuridhishwa na nini? Na mafanikio.
Na mafanikio.
Ni tofauti na wasanii wengi wao. Yaani ukienda kuangalia kuna msanii akipata tu collab fulani na msanii wa nje au ngoma yake imeiti international na nini kidogo, yani kama amemaliza.
Basi relax nini. Anajiona tayari na nini.
So Diamond ana ile Mungu amempa kitu kizuri sana kutokuridhika. Na ndio maana hii nawaambia watazamaji wa BinaTv, kama unataka kuamini ninachokizungumza, angalia muonekano wa Diamond toka anaanza kuwa msanii mdogo mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi.
Yule mwamba hajawahi kunenepa. Yaani kile kitambi kukiona mwili, yani atafanya gym lakini kuna kamwili kake anako. Ushanielewa? Unajua mwili unakuja kwa sababu gani? Kwa kuridhika. Diamond hapati mwili kwa sababu haridhikagi kabisa. Ushaelewa?
Bado endelea kupambana.
Yes. Kwa sababu Diamond anachokiwaza kwamba nikinenepa nitachezaje? Na unajua stage kuna namna ya jamaa akiingia utahisi kama akapagawa. Yaani kuna namna anaichezesha stage. Diamond unaweza kuwa kama wazungu walikuwa ama hawa ambao walikuwa wameenda kwenye show zake walikuwa waelewa anachokiimba, ila walikuwa wana enjoy dance yake. Kuna namna walikuwa wanaona kabisa huyu jamaa ni artist, yani yuko full package. Kitu ambacho wasanii wengi hawana ambao tuko nao hapa Tanzania, na sio Tanzania, karibia East Africa na nchi nyingine. Ana kitu cha ziada kwamba kuna namna tu atakufurahisha. Usipomfurahisha, asipokufurahisha kwenye kuimba, atakufurahisha kwenye kucheza.
Kwenye kucheza.
Kwa Diamond amekuwa bora sana wa muda wote kwenye engo hiyo, lakini kingine nicho mimi ninachokipenda kwake kwamba si mtu wa kuridhika hata angepata mafanikio kiasi gani, kwa sababu kwa Diamond alivyo na alivyo invest angekuwa ni mtu mwingine, ungekuwa tu unampigia tu simu ashiki. Lakini yule mwambo ukiangalia show zake hapa Tanzania penyewe anaweza kawa na shows safari za hapa na pale, sijui nini, yani ni hata hapati hata muda wa
Apate hata muda, ukizingatia hata kwenye misiba ambayo imeendelea kutokea sana hapa Bongo, hususan ya wasanii, wamekuwa wakimsema sana kwamba Diamond hatokei kabisa kwenye misiba, lakini mwisho wa siku mama yake akaibuka na kusema kwamba uwaga anaendaga yeye kumwakilisha, kwamba yeye anakuwa busy busy sana na show na everything. Kwanza hichi kipengele nakiongeleaje?
Na unajua wakati mwingine watu wanachukulia tu, unajua bahati mbaya msiba haumjulishi mtu kwamba bana kesho mimi natokea, ushanielewa? Kinachotokea ni kwamba inakuwa ghafla, na bahati mbaya Diamond kuna safari nyingine anazifanya ambazo sisi wa Tanzania hatujui, ushanielewa? Sio lazima kila kitu aposti, ushanielewa? Kuna mambo yake tu ya kibiashara, hajaenda kwenye show akupostie wewe ili iweje, ushanielewa? Sasa unakuta labda haipo nchini, lakini msiba umetokea, binadamu bana, Diamond mbona hajatokea kwa sababu msanii fulani, msanii B ametokea, Diamond hivi na hivi, ushaelewa? Lakini nimekuwa nikishuhudia misiba mingi, watu kama WCB wanakuwepo, mama anakuwepo na nini, si lazima, ushanielewa?
Wanakuwepo.
Wakati mwingine labda ungekuwa unasema pana tunahitaji labda mchango, akashindwa kukuchangia, hapo ungeongea kwa sababu unaamini kabisa riziki anayo, ushaelewa? So mimi nadhani ni namna tu ya uelewa wa watu na wajui kwamba mtu yuko wapi, na kitu ambacho tunatakiwa ujue, Diamond achana na usanii pia ni tajiri. Mbona waraumu Bakhresa, sui Mo, sui nani hawajaje kwenye hiyo misiba? Ushanielewa? Kwa sababu yule ni tajiri. Kwenye ukiangalia hesabu ya pesa ambayo Diamond anaimiliki ni pesa nyingi, ushaelewa? Kwa hiyo na investment alizozifanya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukimzungumzia Diamond kwamba mbona hajaja msibani, yani wewe unazungumzia kama mapromo hajaja msibani, ushaelewa? Ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kuna namna hiyo ambayo mimi nahisi watu wanakosea kwenye kufikiria. Yes, hiyo mafikirio binadamu pia huwezi kuacha, huwezi kuwazuia kufikiria namna ambavyo wanafikiria. Kama unavyojua nchi yetu ina uhuru wa kuzungumza.
Sasa tuongelee shows au kwenye upande wa tuzo, si ndivyo? Mwaka huu 2025 Abigail Chams amekuwa msanii wa kike pekee ambaye ameendelea kutukimbiza, unajua
Yes. Anafanya, yes.
ametuwakilisha sana, umeona kwenye vitengo mbalimbali. Hata juzi Zanzibar hapo alikuwepo, unaona. Sasa juzi kwenye BET naye alikuwepo, amechaguliwa kule kwenda kuwania, lakini mwisho wa siku matokeo hayakuwa yale ambayo tumetegemea.
Yes, kuania, yes.
Ila Kuna usemi fukutu la watu wanaongea sasa huku chini chini kwamba tutegemee 2023 Diamond Platnumz anaweza akatuwakilisha Grammy. Wewe unaonaje?
Yes, kwa sababu kwa hichi kilichofanyika London, ni picha ambayo inaonyesha sasa tunaanza kufanyaje kuvuka pia, kwa sababu unajua hata wanaokupa hiyo Grammy si lazima wao wanaona una matukio gani, unafanya kitu gani, una fan base kiasi gani, ushaelewa? Yani unajua wakati mwingine pia wanaotoa hizo tuzo pia ni watu, so wanaangalia ukubwa wako, wanaangalia namna ambavyo umeshasambaa duniani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inawezekana kwa Diamond kubeba hizo tuzo ni figisu tu zinafanyika, kwa sababu kule huko zinakotolewa sisi wa Tanzania hatuna watu hivyo. Ushaelewa, unaweza kuona unaziona hizo tuzo zinaenda Nigeria, zinaenda labda Afrika Kusini, wale washatangulizaga watu kule, ushaelewa?
Na zimeenda Nigeria kwa nani?
Hivi Grammy haijawahi kwenda?
Burna Boy, ambaye mwisho wa siku zikaja zikaunganishwa na zile stori za P Diddy namna gani vipi, unaona eh?
Mambo ni mengi, ndio hivyo nakwambia, muziki una mambo mengi. Yes, kwa hiyo kwanza kuna hiyo connection kwamba wa Tanzania kwenye industry ya music kwa maana ya Ulaya na nini ni wachache, huenda pia hata hawapo au kama wapo ni wachache, ushaelewa, hawana hiyo nguvu. Unajua, nakupa mfano kipindi cha nyuma, mziki wa Tanzania ulikuwa upo kwenye media moja, yaani hii media ikiamua bana unaondoka, unaondoka kwa namna yoyote, ushanielewa vizuri.
Unaondoka.
Ukisha yani ile power, yani kwamba wakiamua lao hakuna mtu akufanyaje wa kulipinga na wote mnapokea. Sasa na Ulaya pia iko hivyo. Kwa hiyo hata hizo tuzo pia zinazotolewa kuna watu walishaingiza mizizi yao, ushaelewa. Wakija na msanii wao wakwambia na msanii huyu anatakiwa Rema abebe tuzo. Kwanza vigezo vya Rema vinakizi kwa sababu tayari kwanza wana invest kwenye promotion, wale wanawekeza hela, ushaelewa. Unasikia labda bilioni 200 imewekezwa kwa msanii mmoja, labda hata kwa nyimbo moja, ushaelewa. Sisi bado hatujafikia huko, lakini kingine ambacho kinawafanya wale waonekane tuzo wanaweza kuzibeba, wa Nigeria labda Marekani ni wengi tofauti sisi wa Tanzania, na unakuta ni wengi, lakini pia wana hiyo connection na mziki direct, yani kwamba kuna mwingine unakuta ni producer mkubwa ametoka Nigeria, ni promoter mkubwa ametoka Nigeria, na kama ni promoter mkubwa wanakaa na hao watu ambao wanaandaa tuzo hivi kama mimi tunavyokaa, kuna namna, ushaelewa. So hizo Diamond kupenya inakuwa ni nini? Ni ngumu, lakini tunachoshukuru Mungu ni kuwa at least tunapambana, tunakuwa nominees, ushaelewa, sio jambo dogo. Abigail Chams umezungumzia hapo, kwanza ni binti mdogo kumbuke, na mimi ananifurahisha kwa maana ya ananifurahisha kwamba na yeye amekuwa na hiyo spirit kama ya Diamond ya kutokulizika, ushanielewa. Kwanza anafanya muziki wa international, lakini pia ni kapambanaji, yani ukiona ni katoto lakini kana upambanaji ambao ukiona unasema yes, tuna mtu hapa, ushaelewa. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kuongeza juhudi, kupambania hizo njia sahihi za sisi kufanyaje kupata hizo Grammy na nini, na one day yes, mimi nakwambia huenda ikawa huo mwaka ambao umeuzungumza au ikawa mbele zaidi, lakini kwa sababu muziki, yes, muziki wetu wa Tanzania unakuwa sana, yes, unakuwa.
Tutegemee one day, yes. Kwa sasa hivi unakuwa. So tuongelee hii nguvu ya Diamond Platnumz kufanya kolabo na wasanii wengine hapa Bongo. Watu wengi wamekuwa wakiamini kwamba ukifanya kolabo na Simba, hiyo ngoma itaenda, lakini after there
Hakuna sehemu utaenda.
unapotea kabisa, tunakupoteza.
Yes.
Hebu niambie hii kauli wewe unaionaje? Asilimia ngapi ngapi iko sawa, ngapi ngapi?
Yeah, yes. Kwanza ukifanya collab na Diamond, kitu ambacho watu wengi wanashindwa kukijua kwamba Diamond ni mkubwa. Yaani stage ambayo Diamond amewacha wasanii wenzake ni kubwa kiasi ambacho akikupa hiyo push ya kukupa hiyo collab, kwanza kakuheshimu, ushaelewa? Sasa ni yani ngoma inakuwa kubwa kwanza kukuzidi wewe mwenyewe msanii, ushaelewa? Sasa shida inaanzia pale wewe kupambana kuipata ngoma kubwa si kama unanielewa vizuri?
Kuipiku ile pale, si ndivyo?
Yes, kwa sababu kwenye ngoma ya pili huwezi kuwa tena na Diamond, si kama unanielewa vizuri, inabidi ujipambanie mwenyewe kwenye kuipata ngoma bora kubwa ambayo imeinvestiwa, na unakuta Diamond wakati mwingine amewekeza hela yake kwenye hiyo ngoma yako, labda amewekeza platform zake ambazo Diamond amezitengeneza kwa muda mrefu, ana platform ambayo ikikuposti wewe umeondoka.
Ndio. Umeondoka.
Ushanielewa vizuri? Yeye mwenyewe akiamua kukutia pale Insta story tu umefanyaje?
Umeondoka kama Zuena, Zuena, Zuena.
Unanielewa vizuri nachomaanisha? Sasa watu wanashindwa kujua kwamba wasanii wengi wanashindwa kutengeneza ule utayari kwamba nafanya hii collab, baada ya hapa mimi nitakujaje? Ushanielewa?
Kwanza wasanii wengi ni wavivu au ni waoga kuinvest, kuwekeza kwenye promo, kufanya nini.
Mm.
Sasa unakuta wao hawana ile nguvu ambayo nani Diamond ana. Diamond ana watu mpaka mikoani kwa wanamsupport, yani team Diamond, yani wao washa naelewa, wana mapeji yao yana nguvu na kila kitu.
Mm.
Diamond ana media pia ukumbuke.
Mm.
Sasa Diamond anavyokuwa hayupo na wewe kwenye collab, huwezi kupata ile ya time ambayo kwenye media ambayo ulikuwa unaipata ukiwa naye. Yani huo ndio ukweli kibiashara.
Mm. Mm.
Yani watapigwa sawa, utazungumziwa, lakini haitokuwa kama ambavyo bosi wao yupo ndani ya ngoma yako. Kwa nguvu inaongezeka mara ngapi? Mara mbili. Kwa hiyo shida inakuja pale ambapo wewe unataka kuitengeneza ngoma ambayo inaipikwa ile.
Mm.
Kwa hiyo kila unavyoenda studio unarekodi, unasema bado.
Mm.
Yaani wewe mwenyewe msanii unaanza kujifanyaje? Kujishtukia. Unarekodi unasema bado. Kwa hiyo ile kukaa kimya kunafanya uonekane umefanyaje? Diamond kakupoteza au umepotea.
Mm.
Lakini kiuhalisia wapo wasanii ambao wanafanya collab na Diamond na bado wanafanyaje?
Na bora unafanya vizuri.
Yeye wakina Jux, kwani Jux ana collab ngapi na Diamond? Ni nyingi na zinafanya nini? Zinaondoka, yes.
Zinaondoka. Na yeye mwenyewe akifanya anaondoka.
Zinaondoka. Yes, yeah. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni mindset ambayo, na pia hizo ni waga ni propaganda tu. Unajua wasanii, sisi kwenye mziki tuna watu ambao wanajiita machawa, wamekuwa waki somehow wanasaidia, lakini kiuhalisia kuna wakati mwingine wanaambukiza ujinga na ugonjwa kwenye akili za wasanii kwamba bana usifanye hivi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna uwezekano kweli alikuwa na hiyo nguvu ya kuipambania kolabo na wenda angeipata, lakini kwa sababu tu ya maneno haya na nini, kwa sababu kuna watu wana imani hizo za kishirikina na vitu kama hivyo, anafanyaje?
Mm. Mm.
Anasitisha ile jambo la kufanyaje, la kufanya collab na Diamond au kuendelea kumforce bana Diamond tufanye na nini hivyo. Lakini sababu kubwa ni hiyo, kutokuweza ile pressure kuifanyaje, kupata wimbo ambao una na sio Diamond tu, kuna wasanii walishawahi kutoaga hit song akiwa, yes, alikuwepo Mavokali kama nakumbuka, alikuwa global ile ngoma, ushaelewa?
Mm. Lakini kuja kuipiku tena ile. Mm.
Ilienda international. Mavokali alitoa ngoma gani ambayo iliipikwa ile mpaka sasa hivi unajua alipo, ushanielewa? Kuna matatizo unaweza kuona unaona anapitia ni kwa sababu ya hiyo tu, yeye mwenyewe Mungu alimsaidia akapata ngoma ambayo imeondoka TikTok, akaipush ikaondoka.
Mm.
Sasa namna kuipata kama ile ikawa ngumu. Kwa hiyo yeye mwenyewe kamuingiza kwenye, kwa hiyo yeye alijiroga au alijifanyaje?
Mm.
Unaona kabisa ni uongo, ushaelewa?
Mm.
Na sio yeye tu, mimi na wasanii, yupo msanii mmoja anatoka Mwanza, aliwahi kufanya vizuri na Basi Nenda Mo Music kama unakumbuka.
Mm.
Yes, alikuja hapo katikati akawa anajitahidi anajipambania, lakini bado ikawa nini? Ikawa ngumu kuifikia Basi Nenda.
Ikawa ngumu kuipiku.
Wasanii wengi. Kwa hiyo ile ni tatizo ambalo lipo, yani unaweza kubahatisha ngoma ikawa kubwa kukuzidi wewe mwenyewe.
Mm.
Yes.
Hiyo imekaa sawa, lakini.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.